Karibu tena. Kwa kawaida magavana hukongamana na wananchi katika mikutano ya kisiasa kujadili maendeleo na huwa na ulinzi wa hali ya juu. Lakini hali ni tofauti kiasi katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo Gavana Jonathan Bii hujumuika na wakazi akiwa mhubiri wakati hayuko katika kazi yake rasmi kama gavana. John Wanyama ana mengi zaidi kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
If you look at the great men in the Bible, especially the likes of David,
Mbali na wanasiasa kuwavutia wafuasi wao na kukaa mbele ya madhabahu kusikia mahubiri kutoka maandiko matakatifu, gavana wa Uasin Gishu ni mhubiri mkuu kanisani. Kila mmoja hapa yuko makini kusikiza neno kutoka kwa mchungaji wao Jonathan Bii.
in as much as he was a worshiper like us, he also had wealth. David was very rich. And he got involved with this wealth kwa kujenga nyumba ya Mungu.
Tumehusisha leo na amehudumu bila kuchanganya siasa na mahubiri yale.
Leo tumeungana naye katika kanisa la AIC Pioneer akiwahubiria mamia waumini, na ujumbe wake leo ukiwa wanaume kujukumika na kuufuata mfano wa Mungu na kuacha mila potovu.
So what we are going to do as a church and as elders, it is time we revisit the values. It is time we bring our sons here and sit them down and talk to them real life.
Bii maarufu Koti Moja ni gavana wa kipekee anayewahudumia wananchi kisiasa, lakini ikifikia kazi ya Mungu yupo mstari wa mbele kuzinyoosha nafsi za watu wa Mungu, tayari kwa maandalizi ya kujiandaa kuelekea mbinguni.
Inastajabisha kwa sababu hatujaona gavana kama hiyo. Wengine wana profess ndio, lakini kupea nafasi katika madhabahu anatetemeka na kuishiwa maneno. Na unajua wakati mwingine pia kuhubiri inahitaji a lot of compromise, usipoteze kura. Lakini gavana ambaye ametoka sasa hivi punde amehubiri uhalisi ya Biblia bila kujali ni nani anasikia na nani hapendi, kwa sababu ni neno la Mungu lazima ikate katikati.
Kabisa, waende mbinguni.
Waumini wanasema kujitolea kwa gavana huyo kufanya kazi ya Mungu huwafunza mengi na kutoa maana halisi ya kunyenyekea pasi kujali na cheo cha mtu katika jamii. Mbali ya kuwa yeye ni baba na mume na sasa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu, hii leo amedhihirisha kwamba yeye ni mhubiri shupavu na wa kupigiwa mfano, na anasema mbali na kazi yake ya kisiasa, ako mbioni kuhakikisha kwamba anahubiri neno takatifu kuwaandaa Wakristo kuelekea mbinguni. John Wanyama, Nipashe Wikendi, kaunti ya Uasin Gishu.
Anawahudumia wakazi wa Uasin Gishu kisiasa na kiroho. Kwingineko katika kaunti ya Trans Nzoia.